Mimi. Sasa msichana alikuwa analeta ile hasira kwamba ameonana na mume wake, so ni ile hebu fungua niingie mimi. So na ile fungua niingie mimi, msichana kuingia hivi akapatana na msichana yuko kitandani amelala mpaka yuko hivi, yuko hivi anachat na simu. The lady was like, babake mtu fulani, huyu ni nani? Who is this? Wanasema mapenzi ni upofu. Sasa huu na wenyewe ndio upofu. So kuna huyu jamaa ambaye amesafiri zake kuja zake Qatar, ambapo aliketi hapa kwa takriban miaka 2, na before aamue kurudi zake nyumbani, ambapo alikuwa amebakisha miezi 6, aliamua kumwita ambaye alikuwa ni mke wake mwenye alimsaidia yeye kusafiri kuja zake Qatar, ambapo alikuwa Kenya, ili aje wafanye kazi kwa pamoja. Na kwa sababu jamaa alikuwa anafanya kazi ya security, yule mke wake naye pia akamsaidia ili apate hiyo kazi hiyo hiyo ya security pia the same company ambayo huyu jamaa alikuweko. Na kwa sababu mke alikuwa anaishi accommodation tofauti na huyu jamaa, they used to meet each and every month twice a time. Na ino story amenipa mwenyewe, so na mimi nikasema sitaogopa kuja kuiongelelea ili ikuwe funzo kwa wengine. Kiukweli it reached a time that after 2 months huyu msichana ambaye yuko kwa ile accommodation alishuku ya kwamba jamaa wake ako na kimada, yani ako na mwanamke mwingine mbali na yeye. Hivyo basi akaanza kumuonyesha ishara kwamba kama ya, ile ishara ya kwamba kuna mwanamke ambaye unanicheza naye. Lakini jamaa alipoambiwa kwamba kuna mwanamke ambaye unacheza naye hapa Qatar, of which mimi kama mke wako sijui, huyu jamaa alikanusha madai na kukataa kabisa na kusema there's no any woman ambaye niko naye mimi, na wewe peke yake ndio mke wangu, na kumwambia kwamba kwa nini mimi niwe na mwanamke mwingine wakati tayari wewe mke wangu uko hapa, ni kitu gani ambacho nakosa? So hiyo ndio ilikuwa ni kama kauli yake ambayo yaitumia saa yote, na mwenyewe kwa yasema sio kupenda kwake, kwa sababu yule kimada ambaye mke wake alikuwa anamshuku ni mwanamke ambaye alikuwa anaishi naye ama anakaa na yeye toka mke wake hajafika hapa Qatar. Sasa kumwacha ilikuwa ni ngumu, lakini alikuwa yuamua acheze chini ya maji bila mke wake kufahamu. Lakini kwa sababu hakuna chochote wala mapenzi haya na siri, na siri sio watu wawili, huyu msichana ambaye ndo mke wake halisi alikuja akashtukizia kwamba mke wake, mme wake ako na kimada ambacho amekificha, venye huyu mama haezi akashtukizia kwamba mme wangu ako na hicho kimada. So it reached a time ya kwamba one of Fridays ambao wameozoea kwamba wanaonana hotelini, ile Friday huyu mme akampigia mke wake simu kumwambia kwamba babe, we need to meet in hotel ama we need to meet in a certain hotel, na akamtumia mpaka reservation, akamwonyesha hii ndo na hoteli, direction ndo hii, so please make sure that tunapatana kwa sababu we need to create rectify ino kesi, kwa sababu mke alikuwa na hasira na alikuwa hakuna good communication kati ya wawili. Na ile time huyu mke anafaa aende zake hotelini, mke alimwambia huyu jamaa, yani kesho ndo anafaa aende zake hotelini, that was on Thursday. Huyu msichana akamwambia mume wake kwamba mimi sitakuja huko hotelini, muite kimada chako kwa sababu wewe wanicheza na hutaki kuniambia ukweli kitu gani ambacho kinaendelea, na umekanusha, na mimi nimetumiwa mpaka evidence ya kuonyesha kwamba wewe uko na huyo mwanamke, lakini hutaki kuniambia ukweli. Sasa jamaa alikuwa zile za kwamba yambembeleza mke wake ile kumwambia njoo tuje tuyaongee basi, wewe ni mke wangu na mimi nimekuleta hapa kwa sababu gani, tusaidiane kwa pamoja. Sasa wewe njoo ili tuje tuongee tuyamalize, mimi nitakuelezea kama na makosa nitaomba msamaha, lakini haya sio maneno ya kuongea kwenye simu. Lakini mke alikataa katakata na kumwambia mimi sitakuja huko hotelini unakoniita, tafuta mwanamke mwingine umwite, lakini mimi abadan sitawahi kuja tena kwa hoteli kwa sababu naogopa unaweza nipa maradhi wewe mwanamume, na mimi nilikuja hapa nikiwa na afya yangu vizuri kabisa. So mwanaume naye pia ile siku ilipofika Ijumaa akaenda zake mpaka hotelini akidhani akamwambia kama mke wake atania. Ilipofika mida kama ya saa 3 usiku ikabidi ampigie mke wake, wakati yeye mme tayari ashaingia asha check in kwenye hoteli pale. Akampigia mke wake na kumuuliza mke wake, vipi, umefikia wapi ama vipi, na kusubiria bado. Lakini alipompigia na video alishtuka na kumwona mke wake kwamba pia ako kitandani ambacho ni kitanda cha accommodation. So jamaa akakuwa na ile shwari ya kwamba huyu mke wangu amekataa kuja na yani ameamua tu alale. Na kwa sababu jamaa kwa ile room amelipia almost 250 Qatar riyal, akapata ugumu sana wa kulala peke yake pale. Ikambidi sasa imefika kama after 30 minutes ameconfirm ya kwamba mke wake amekataa kuja, na ameconfirm mpaka kwa video call ya kwamba mke wake yuko kitandani ambacho ni kitanda cha ndani ya accommodation ambayo yaishi. Ikabidi amshtue yule kimada wake, ambapo aliona haizi lala peke yake kwa sababu amespend pesa yake, na that is the only off ambayo imebaki kwa ule mwezi, Na kupata another off itabidi apige tena miezi 2 ndo apate tena off, ndo aangalie kama ataongea na mke wake ili waweze kuonana. Na kwa sababu yeye alikuwa amezoea kwamba kila mwezi wanapatana mara moja mara mbili, ikabidi sasa aamue amuite yule kimada wake ili aje afanye nini, aje atimize ile haja yake ambayo alikuwa ameweka nia ya kwamba leo lazima mimi nitimize haja yangu endapo ni kwa mke wangu ama kwa kile kimada changu. Na yule kimada kwa sababu ni mtu ambaye amezoeana na si mtu ambaye yuko mbali na si mtu ambaye anaweza kumkatalia, kikweli alikuja, kile kimada kilikuja. Kimada anamaanisha kwamba ni mwanamke wa nje ya ndoa. Alikuja vizuri mpaka kwa ile room na wakaanza kuenjoy pamoja, wakijuazi kabisa they are okay. So walipofika yule kimada kilipofika ndani ya hoteli walikuwa tu wako sawa, na ilikuwa mida kama saa 4:30 in a way that wakaamua kuitisha chakula because walikuwa hawajajipanga na masuala ya chakula. So wakaitisha delivery ili ilete chakula. Wakati ule wanaitisha delivery ilete chakula, walikuwa tu wakipiga story pale ndani ya nyumba because these are people, sio mara ya kwanza, walikuwa tu wanaenjoy pamoja, they had fun. Yani jamaa alikuwa anambia tu we were just having fun, yani ile tu kupiga story, hata walikuwa hatujaanza kufanya lile tendo lenyewe. So after few minutes, niseme after few minutes, baada ya kimada kimeingia pale ndani, kumbe yule mke wake naye pia yuko njiani yuaja, na anajua location, anajua room, anajua hotel, anajua kila kitu. So kumbe yule mke wake naye pia yuaja baada ya kwamba amesense ya kwamba mme wangu yuko kwenye room na amelipia na ananisubiria mimi na sasa atalala peke yake, so acha niende tukasuilishe. So ilikuwa kama mke wake naye aligeuza nia, yule mke wake ambaye yuko accommodation alikuja akageuza nia baadaye akasema, madam kesho nitakuwa off, acha tu niende tuende tukasuilishe haya. So mke wake akachukua gari ama akachukua Uber bila kumwambia mke wake mume wake kwamba mimi naja, na akaja mpaka kwenye room. Alipofika kwenye room akabisha ile room ambayo yajua hapa ndo kuna mume wangu na hino ndo hoteli na location alikuwa amejua, amepewa kwa sababu alikuwa amepewa kabisa na ameambiwa wapi pa kwenda. So alipofika yule jamaa alikuwa na ile shangwe, alikuwa na raha akisikia kwa bisho, kwa sababu alikuwa yajua ni ile delivery ya chakula imeletwa. So jamaa kwenda kufungua mlango ili apokee delivery ya chakula na alipe. Jamaa alienda tu na kivest chake na kijibukta tu na akachukua pesa yake, ile pesa ambayo ilikuwa anajua yule mtu wa delivery atalipa. So alipofika pale akawa alifungua mlango, akafunga funga pochi, akawa ndio anataka kucash pesa. Kutaka kucash pesa hivi aliona, alishtuka kuona buibui tu. Alishtuka kuona buibui, msichana alipiga zile za. Yule jamaa anambia, bro, msichana alikuja tu akanipigia zile za hivi. Akamuita na jina la mtoto wake, babake mtu fulani. Ulidhani sitakuja? Hebu fungua hapo niingie mimi. Sasa msichana alikuwa analeta ile hasira kwamba ameonana na mume wake. So ni ile hebu fungua niingie mimi. So na ile fungua niingie mimi, msichana kuingia hivi akapatana na msichana yuko kitandani amelala paka yuko hizi. Yuko hivi anachat na simu. The lady was like, babake mtu fulani, huyu ni nani? Who is this? There is where story started. Hapo ndo anza. Ama hapo ndo movie halisi ilianza. Chochote kilichotokea pale ndani Mwenyezi Mungu pekee yake ndiye ajua. Yaani zile vitu nimeambiwa hata sitaki kusema sana. Zile vitu nimeambiwa sitaki kusema sana. Na mimi nimeona nilete hino story hapa ili ikuwe funzo kwa wengine ama ikuwe kama mfano bora kwa wengine. Nafikiri tumejifunza mengi kutoka na hicho kitu. I don't want to go on and say whatever happened there because hata nikiwaambia wengine hamtaamini kile kitu kilichotokea hapo. I really wish nikipata nao watu ambao wananipa hizi story ama hivi vituko ama vitendo ambavyo vimewatokea hawa wenyewe, wawe na uwezo na ujasiri wa kuja mahali kama hapa kwenye platform waeleze wenyewe moja baada ya moja, because character development kule nje zimefanywa watu wengi sana. Kama tunavyoongea sasa hii, huyu jamaa ndoa imemkataa na mwanamke ameitisha talaka yake, apende akatae, mwanamke amesema anataka talaka yake because after there mwanamke hakumpiga huyu msichana wala hakumpiga huyu mume. Kitu ambacho mwanamke alifanya, aliamua kufunga mlango na kutoka na hasira na kurudi zake accommodation na kumblock huyu mwanamume na kupiga simu kwao immediately that night, kumpigia mzazi wake na kumwambia kwamba tafadhali, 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 nimemshika mme wangu na macho yangu mwenyewe hivi na mwanamke mwingine. Hivyo basi sioni kama ndoa yetu inaweza kaendelea, kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa nakishuku na nimemuuliza babake mtu fulani, lakini amekataa siku zote. Hivyo basi naomba kama mtamuongelesha, ende mkamuongeleshe familia yake, aongeleshe, aniandikie talaka yangu haraka wepesi inavyowezekana. La sivyo basi nitanunua talaka yangu kwa kadhi ili niachike roho safi, nikuwe huru. Huyu sio mme. So our guy mpaka sasa hii amekuwa confused because hana cha kujitetea kwa sababu alishikwa red handed na it is what it is. Hana lolote la kuongelelea wala hana lolote la kujitetea. It's KG Chipande guys, please make sure you subscribe, like and share this video.